Kwa hiyo nataka niseme kwenye hili, pengine hii approach tayari na sisi wenyewe kama serikali tumeiona, inaonekana kwa approach, ila approach ya kufanya preventive measure tutaendelea, kwa sababu Zanzibar tutakapokwenda tukiwakuta watu washafanya biashara, mtatuuliza waandishi, kwa nini mmewacha washakaa ndio mnaenda kuwaondoa kwa nguvu? Sasa ili tusitumie nguvu, huwa tunaenda kutandika mtando asubuhi mapema, watu wakishatoka msikitini, wewe unakuta vijana wetu. Na kwa sasa hivi nataka kuhakikishieni kwamba hata hizo silaha mtawakuta nazo, lakini mkumbuke kwamba wewe unapotengeza nyumba yako na mwizi au mhalifu anatafuta namna, pale itakapotokea askari wangu, kwa sababu anajulikana mikono mitupu na analinda nchi, waandishi muwe mashuhuda na nyie mseme kwamba jamani, huyu ni askari na analinda. Askari upo kwa ajili yetu. Hili nilisema nitalisema kwa toni, kwa sababu nilikuwa najua mtaniuliza, ndio maana nimekuja kulijibu. Hili lina matatizo, sikatai kama kwangu hakuna baadhi, maana lazima niseme wapo, na ndio maana yale matatizo tumerekebisha. Lakini ninachotaka niseme upande mwingine, wananchi wakubali marekebisho, mabadiliko lazima tukubali. Hatuwezi kuujenga mji wetu kwa kuambizana kwamba tuambizane ukadhani wengine watatii. Wako wengine hata skuli, ndio maana wanachezea bakora. Skuli tunakwenda sote darasani, lakini ukifika mwingine anachokifanya nini? Mwalimu anaona huyu tano mara tano pia haijui, anamwambia weka mikono hivi, rula anachezea na mkono, lengo lake kumnyoosha. Sasa hii isichukuliwe kwamba vikosi vinatumia nguvu. Mimi naamini wale wale wangekuwa wamevaa tu kiraia, wakati mwingine na mhalifu ndo anayemwogopa askari, lakini aliyekuwa sio mhalifu hamwogopi. Mimi nataka niwahakikishie vyombo vyetu hivi vya ulinzi na usalama ni vyombo vyema, vyombo ambavyo kama atatokea mmoja ama wawili kuwa ka misbehave, kakiuka ile mipaka, sio huwa tunachukua hatua za haraka. Yale mlioyaona nyie mnayosema, si tayari tumeshaanza kuchukua action hizo. Kwa hiyo hili waandishi wetu nataka niwatoe hofu kubwa, ni mashirikiano, na kwa hapa waandishi ni wa